Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Right, huku mtaani kwetu sisi tunakiita kithanga. Hichi kithanga bana kimempitia mzee wa Uno. Hapa namzungumzia Rajabu Abduli aka Harmonize, lakini pia unaweza kumuita Konde Boy. Mtu mzima huyu ambaye alikuwa kwa upande wa WCB, ametokea hapo, amezaliwa hapo kimziki na mpaka kujulikana basi ametokea kunako lebo ya WCB. Sasa leo hii hapa mimi nakusogezea live kabisa kupitia hapa hapa Public Media. Queen of Social Media Ray Kavishe tayari nimeshazinyapia nyapia za kuzinyapia huko kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, kunako social media zote basi, na nakusogezea hii hapa, unaisikia exclusive kabisa kutokea ndani ya Public Media. Lakini shukrani na shout zangu ziwaendee wale wote ambao wanaendelea kusubscribe. Time ndo hii hapa bana, wewe endelea tu kusubscribe, kwani mambo mazuri yote unayapata kupitia hapa hapa Public Media. Sisi Public Media bana tunakuambia hii hapa ndo entertainment headquarters. Sasa issue kubwa ni hii hapa, mimi nikwambie kwamba endelea kutufuatilia. Story nzima ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Harmonize bana, of course ni mtu ambaye alitoa kibao ambacho kimeweza ku make headline na kufanya vizuri sana kunako nchi mbalimbali, anafanya show kubwa, ameweza kuzindua vitu kama hivyo, lakini sasa kibao hicho kimeshaingia dosari. Kama wewe ni mfuatiliaji na mtumiaji mzuri wa YouTube, right now ukisearch Uno kunako akaunti ama kunako channel ya YouTube ya mtu mzima Harmonize huwezi kuikuta kabisa bana. Hii hapa exclusive unaisikia ndani ya Public Media. Hii hapa Uno kutokea kwa mtu mzima Harmonize imeweza kuondolewa kabisa kunako YouTube. Tukizungumzia ni ishu nzima ya mambo ya copyright. Copyright hapa inahusika kunako YouTube. Ukichukua kazi ya mtu yoyote, basi YouTube wenyewe wanaifutilia mbali. Sasa alipewa wiki moja na tulikuletea story hiyo hapo, na mtu mzima Calvin Novat alikusogezea story hiyo hapo kuhusiana na Harmonize kuweza kupewa wiki moja na producer kutokea nchini Kenya ambaye anasema biti lilikuwa ni lake na baadhi ya vitu vimechukuliwa kutokea kwake na ikatengenezwa Uno na mpaka imefikia Watanzania walio wengi, hususani Watanzania wa ana Afrika Mashariki wote na Afrika kwa ujumla, ngoma ambayo inafanya balaa kubwa ama balaa zito. Sasa ameambiwa aifute, alipewa wiki moja lakini hakuweza kufanya hivyo, lakini YouTube wenyewe kwa kuwa ni copyright ya mtu, basi wameweza kufanya maamuzi yao na kuifutilia mbali Uno. Kwa sasa hivi Uno imefutwa rasmi, haipo kunako YouTube channel ya Harmonize Konde Boy. Sasa hapa tayari mafigisu figisu yanaweza kaonekana kwamba ameshaanza kutokea. Watu wanasema labda kuna mkono wa mtu unajua hayupo vizuri na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hapa kidogo watu wameshaanza kuhusisha na WCB kwamba wanawezekana wanahusika huko, kwa kuwa watu wengi tunaona kwamba mabiti yanaibiwa na vitu vingine, lakini vitu kama hivyo vitokee, lakini kutokana na watu wanasema kutokana na jeuri ambayo ameweza kumwonyeshea aliyekuwa bosi wake ambaye alimleta kunako sanaa hii ya kizazi cha Bongo Flava, basi kuna uwezekano labda kuna kitu kimefanyika kutokea kule WCB, lakini sijui. Hayo ni maneno ya wadau walio wengi, kwa kuwa Harmonize aliamua kutengeneza lebo yake peke yake ambayo imejulikana kwa Konde Wild World Music. Sasa ndo kama hivyo, Konde Gang, Konde Boy nyimbo yake imeweza kufutwa kunako channel ya YouTube kwa kile kinachohusishwa kwamba ni uwizi wa biti kutokea kwa producer kutokea nchini Kenya. Alipewa onyo afute peke yake, lakini ndo hivyo hakuweza kufanya hivyo. Ngoma bado ilikuwa imefanya vizuri, ilikaa sana trending karibia wiki mbili, haikuweza kushuka. Hata mtu mzima Diamond alipotoa ngoma yake bana, alifanya nguvu kubwa sana kuweza kufika pale juu kwenye trending namba 1, lakini ndo kama hivyo unaambiwa hii hapa unaisikia live kabisa kutokea hapa hapa Public Media. Mtu mzima Harmonize sasa hivi hiyo hapo ni exclusive na umenyaka kupitia hapa hapa na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe.
Kwamba Uno ni rasmi sasa imeondolewa kunako YouTube na ukiisearch huwezi kuikuta. Utakuta Uno covers ambazo wamezifanya watu tofauti tofauti, lakini ile OG bana huwezi kuikuta kabisa, kutokana na kile ambacho nimekuambia imeweza kufutwa kwa ajili ya mambo ambayo yanahusisha copyright, haki miliki. Haki miliki ya biti la Uno sio ya kwake, ni ya producer kutokea nchini Kenya. E bana, mimi nikwambie tu endelea tu kusubscribe. Unaona wana mnaendelea kutupa support za hapa na pale. Cha msingi tu endelea kusubscribe. Hapo chini ya video yako kuna button nyekundu, hebu hakikisha unaipress mara moja, then itakujia kengele, na yenyewe ukipress mara moja, basi utakuwa umesha turn on your notification na utazipata zile habari zote ambazo Public Media huwa tunakuwekea. Alikuletea mchongo mzima huu sio mwingine bali ni Queen of Social Media wa kuitwa Ray Kavishe. Mimi nikwambie tu till next time, ciao.